Assalamu alaikum. Faidatun lughawiya, tunaendelea kupata faida kwenye lugha ya Kiarabu. Leo tunaangalia sentensi mbili au maneno mawili maneno ambayo yamefanana kwa asilimia kubwa, lakini yana maana tofauti. Yamefanana kwa asilimia kubwa, lakini yana maana tofauti. Neno la kwanza ni kabira. Kabira ni kitendo cha wakati uliopita likiwa na maana amekuwa. Kabira, amekuwa. Na neno la pili kabura likiwa na maana ya amekuwa, ni kitendo cha wakati uliopita. Herufi zake zimefanana zote. Ya kwanza ni kaf, kaf, huku ba, ba, na ya mwisho ni ra na ra, isipokuwa tu kwenye herufi ya katikati ambayo ni ba, huku kabira kuna kasra na huku kabura herufi ya katikati ba kuna dhamma. Utofauti uko hapa. Neno kabira maana yake amekuwa, lakini ukuaji wa kiumri. Mfano unataka kusema mtoto amekuwa, utasema kabira tiflu, mtoto amekuwa, amekuwa kiumri, kwa maana kwamba labda alikuwa na miaka 5, sasa hivi ana miaka 10. Alikuwa na miaka 2, sasa hivi ana miaka 5. Kwa utasema kabira. Na ikabira wakati uliopo unasema yakbaru, anakuwa, yakbaru, anakuwa. Na ikabura kitendo cha pili kabura, ambayo herufi ya katikati ba ina dhamma, ina maana ya imekuwa kubwa au limekuwa kubwa au amekuwa mkubwa. Sawa, kama ni mwanadamu nakusudia amekuwa mkubwa, maana yake amekuwa mkubwa wa umbo, maumbile, kwa maana kwamba labda zamani alikuwa mwembamba, sasa hivi amekuwa mnene. Unasema kabura Muhammadun, amekuwa mkubwa Muhammad, utatumia neno kabura. Au zamani alikuwa mfupi, sasa hivi amerefuka, amekuwa mrefu. Kwa hiyo utasema kabura, kabura Muhammadun, Muhammad amekuwa mkubwa. Lakini ukiwa unamaanisha kukua kiumri, usitumie neno kabura, tumia neno kabira. Kabira Muhammadun, Muhammad amekuwa mkubwa ni kiumri, kwa maana kwamba alikuwa na umri wa miaka 5, sasa hivi ana miaka 10. Mfano alikuwa na miaka 7, sasa hivi ana miaka 12. Kwa hiyo kabira ukiweka kasra kwenye baa, maana yake amekuwa kiumri. Kabura ukiweka dhamma kwenye herufi ya katikati ba, maana yake amekuwa mkubwa, muonekano wake amekuwa mkubwa wa muonekano au maumbile. Kabura, amekuwa mkubwa wa muonekano au maumbile. Kwenye wakati uliopo utasema yakbaru, anakuwa mkubwa. Zadat sinuhu, umri wake umeongezeka, umekuwa, miaka yake imekuwa. Takulu, mfano unaweza ukasema kabira tiflu, amekuwa mkubwa mtoto, yaani amekuwa mkubwa wa kiumri, umri wake umeongezeka. Kabura yakburu fil mudhari, wakati uliopo utasema yakburu, herufi ya ba ina dhamma, wakati huku herufi ba ina fatha, ikiwa ina maana adhuma, imekuwa kubwa au amekuwa mkubwa, mkubwa wa maumbile au muonekano. Kakaulika, kama vile kauli yako ukisema kabura sha'anuka fi ainaya, limekuwa kubwa jambo lako kwenye macho yangu, limekuwa kubwa jambo lako kwenye macho yangu. Kwa hiyo utasema kabura na sio kabira, kwa sababu kabira maana yake kukua kiumri. Kabura sha'anuka fi ainaya, limekuwa kubwa jambo lako kwenye macho yangu. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, limekuwa kubwa neno wanalolitoa kutoka kwenye vinywa vyao. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, limekuwa kubwa neno ambalo linatoka kwenye vinywa vyao. Mwenyezi Mungu ametumia kabura, hii herufi ya katikati ba ameiweka dhamma, kwa sababu ukisema kabira ina maana kukua kiumri, na maneno huwa hayakui kiumri. Neno linaweza likawa kubwa kinini, kimuonekano, kwa maana kwamba labda neno likawa baya sana, linakuwa neno kubwa. Umetamka neno kubwa sana, kwa maana kwamba ametamka neno baya. Kwa hiyo ni kabura na sio kabira. In yaquluna illa kadhiba, hawasemi isipokuwa wanasema uongo tu.
Kabira Muhammadun, amekuwa Muhammadi, kwa maana kwamba amekuwa kiumri, umri wake umeongezeka. Na ukisema kabura Muhammadun, amekuwa Muhammad, kwa maana kwamba amekuwa kimaumbile, umbo lake limekuwa kubwa, aidha sasa hivi ni mnene au aidha sasa hivi ni mrefu tofauti na zamani. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.